Tunafurahia kanisa na kuona kanisa wametoa sauti na mmenena ukweli kwa William Samoei Ruto, lakini mjue huyu ni yule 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 ambaye mlikuwa naye, na wengine wenyu kundi kubwa mlinyakuliwa na mkahubiri jambo ambalo limeonekana halikuwa la ukweli. He has started again. Viongozi wa kanisa, hii mambo ya kuitwa State House ni mbinu mpya, mtabebwa tena na mtaenda tukiwaangalia. Tunawaomba tafadhali, msifanye lingine kama hilo mlifanya last time. Unaona vile tumeambiwa tutapakwa upako, tukasimama sisi wote. Kwa sababu gani? We have faith in God and we trust the servants of God. So do not agree to be misled again because you mislead the community again. Please, hii mambo ya kwenda State House lazima utatoka na bahasha ya brown, na ukiweka hiyo bahasha ya brown kwa mfuko, hata injili imekuwa brown, na hiyo injili brown ndio imetuweka shida pale tu tuko. Na mzungu alitujua tangu mwanzo, alikuja akapitia kanisani akanyakua mambo mengi kwetu. Vile vile Ruto ni kama huyo mbeberu, he knows how to use the church and how to use church leaders. Mimi nawaomba tafadhali, as we say Merry Christmas, hakikisha hii mambo ya Yellow bahasha wachaneni naye. It will brown brown brown, kumbe unaijua brown bahasha, msikubaliane kukaribiana naye.